Tumekutana tena katika ofisi yetu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Ruvuma ili tuweze kuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa ofisi yetu kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2023.
Tumeweza kukagua miradi ya zaidi ya bilioni 4, na katika ukaguzi wa miradi hii tumebaini baadhi ya miradi ikiwa na changamoto za hapa na pale, na changamoto hizi kwa kushirikiana na watekelezaji wa mradi zimeweza kupatiwa ufumbuzi na nyingine bado zinaendelea kupatiwa ufumbuzi. Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari katika wilaya za Nyasa na Namtumbo yenye thamani ya milioni 210, ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vilivyopo katika wilaya ya Tunduru yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, na ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja katika wilaya za Songea, Nyasa, Tunduru, Namtumbo na Mbinga yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 100. Katika ufuatiliaji utekelezaji wa miradi hiyo, miradi mitano yenye thamani ya bilioni 3 laki saba na mia tano, laki saba na hamsini na nane na mia tano hamsini na saba na 179 ilikutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kuondoa mapungufu hayo. Kwa upande wa uchunguzi, tumepokea jumla ya malalamiko 28 katika kipindi hiki cha mwezi Aprili mpaka Juni. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 16 yalihusu rushwa na uchunguzi wake unaendelea, na malalamiko 12 hayakuhusu rushwa, hivyo walalamikaji walishauriwa kwenda katika taasisi husika kupata msaada. Taarifa za malalamiko zilizopokelewa zilihusu maeneo yafuatayo: Idara ya ardhi tulipokea malalamiko 6, serikali za mitaa tulipokea malalamiko 2, afya 1, fedha 9, manunuzi 1, nishati 4, elimu 3. Sekta nyingine ni maeneo ya utawala, kulikuwa na lalamiko 1 na maji 1. Aidha, taarifa tulizopokea 12 ambazo hazikuhusu rushwa zinaonyesha ni kwa kiasi gani wananchi wana imani. Aidha, taarifa 12 tulizopokea hazikuhusu rushwa. Kwa upande wa mashtaka, katika kipindi hiki tulifungua jumla ya kesi 4, kesi 3 katika mahakama ya wilaya ya Songea na kesi 1 katika mahakama ya wilaya ya Namtumbo, na kesi hiyo ya wilaya ya Namtumbo bado inaendelea katika mahakama, bado inaendelea. Lakini kesi 3 zilizofunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Songea zimeisha na jamhuri ilishinda kesi hizo zote. Kwa matarajio yetu kwa kipindi hiki cha miezi mitatu ambayo tunaendelea nao kwa maana ya Julai hadi Septemba, kuendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo. Na kupitia TAKUKURU Rafiki tutaendelea kukusanya kero za wananchi katika kata mbalimbali, kuzitafutia ufumbuzi katika kata husika au katika ofisi za umma zinazotoa huduma katika kata hizo, na wananchi watapewa mrejesho kwa utatuzi wa kero hizo.